Yes, habari ndugu mpenzi mtazamaji, unaangalia First TV TZ. Leo First TV TZ tumeweza kutembelea katika viwanja vya Furahisha ambapo kuna tukio la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Maulidi Nabii, maulidi ya kitaifa. Kwa mara nyingine tena imeweza kufanyika katika jiji la Mwanza toka miaka ya 90. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona mwanzo pale Zafa ilikuwa imesheheni watu mbalimbali, pia kulikuwa kuna ngamia, lakini inasemekana kwamba miaka ya 98 ama 99 msikiti wa kwanza kuleta ngamia katika jiji la Mwanza inasemekana ni Zawiyatul Qadriya, ambao ni msikiti wa mabanzi uliopo pale katikati ya mjini kabisa kabisa. Usiache kuungana na mimi hadi tamati mwa kipindi hichi, maana tutapita kuwahoji watu wawili watatu ili kupata taarifa, tuwasikie wanajisikiaje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma Mohamed Kabeta, mtu wa Nyegezi.
Mtu wa Nyegezi. Na tunaona umeweza kutembelea katika maulidi haya ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama wewe binafsi unajisikiaje katika hili?
Najisikia vizuri kwa sababu hapa tumekutana watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Hiyo ni njia moja nzuri ya kufahamiana, pia tunasherekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwa wangapi ambao umeweza kutana nao ambao unafahamiana nao katika viwanja hivi?
Alhamdulillah, wengi sana nimekutana nao, mashekhe wa wilaya kutoka wengine Ushirombo nimekutana nao hapa, mashekhe wa wilaya ya Nyamagana na ndugu zangu wengi, na wengine nimekutana na watu mbalimbali. Kwa kweli nimefurahi sana.
Asante sana. Na ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni mmoja wa waliohudhuria katika hadhara hii ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kuendelea kufuatilia kipindi hichi mpaka tamati mwa kipindi hichi, chaneli yako First TV TZ. Asante.